Katika kaunti ya Kajiado ni katika taarifa moja ya tanzia ni kwamba polisi katika mtaa wa Kitengela kaunti ya Kajiado wanamzuilia mwanamke mwenye umri wa makamo anayeaminika kuhusika pakubwa. Hii ni katika uuaji wa na kuteka nyara na kuuawa kwa Shantel Nzembi ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya pili. Kukamatwa kwa Nativity Mutindi mwenye umri wa miaka 27 kumejiri saa 24 baada ya washukiwa wenzake watatu ambao mmoja wao ni wa kike na wawili wa kiume kukamatwa. Mwili wa Shantel ulipatikana umetupwa karibu na nyumbani kwao. Hii ni baada ya familia hiyo kukosa kutoa ridhaa ya shilingi 300,000 ambayo watekaji nyara hao walitaka kupewa.
Maafisa wa polisi katika eneo la Kitengela wamemtia mbaroni mshukiwa mkuu wa utekaji nyara na mauaji ya Shantel Nzembi. Nativity Mutindi Nthuku mwenye umri wa miaka 27 alitafutwa hadi katika maficho yake mjini Kitengela leo asubuhi. Mama huyo wa mtoto mmoja anashukiwa kuwa kiongozi wa genge la uuaji ambaye alikuwa akishirikiana na wenzake kwenye tukio hilo la saa 20 tangu kutoweka kwa Shantel tarehe 29 hadi tarehe 30 mwezi Mei, wakati mwili wake ulipopatikana kando ya barabara mjini Kitengela ukiwa umetiwa kwenye mfuko.
Na kutoka hapo tukaanza kufanya uchunguzi wa hiyo kesi ya mauaji. Kwanza tukapata mhalifu mmoja ama suspect mmoja yule alikuwa anatumia ile simu ilikuwa inaitisha pesa. Kutoka hapo ushirikiano wetu na public ikatusaidia tukapata mshukiwa wa pili.
Maafisa walimwangazia Mutindi baada ya uchunguzi tangulizi kuashiria rununu ambaye alitumia kushinikiza kupewa ridhaa ya shilingi 300,000.
We have arrested two individuals whom we strongly believe were involved in the murder of Shantel, and I want to assure the members of the public and the country at large, those who deal this heinous crime will never go unpunished.
Imesemekana Mutindi amekuwa akiishi katika mtaa wa Nokopir, mita chache kutoka mahali mwili wa Shantel ulipotupwa katika muda wa miaka 2, na alikuwa akimiliki duka la M-Pesa ambalo lilifungwa mwaka jana. Polisi tayari wamemkamata Livingstone Makacha Otengo, Francis Mbuthia Mikuhu na Edwin Mulochi siku ya Alhamisi. Upasuaji uliofanyiwa mwili wa Shantel na mtaalamu wa upasuaji wa serikali Joasen Odur uliashiria kuwa msichana huyo wa miaka 8 alifariki kwa kukosa hewa baada ya kufungwa mdomo na pua. Haikubainika wazi iwapo alinajisiwa, lakini sampuli zilizokusanywa zilipelekwa kwa uchunguzi zaidi.
And what we found is the Shantel died because she was smothered. When I say smothering, I mean that she was suffocated with the blockage of the nose and the mouth until she died. So we've also collected some samples. It's not very clear whether she was raped, but we've taken some samples for further analysis so that we can establish that.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.